Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika Kuzijua Siri za Ufalme inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na tutaziangalia siri tatu leo za ufalme kutoka katika kitabu cha Mithali sura ya 3 kuanzia mstari ule wa 6 hadi mstari wa 10. Siri ya kwanza inatoka katika ule mstari wa 6, inasema hivi: katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Katika njia zako mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Nini maana yake? Hata hali iwayo yoyote, iwe ni nzuri iwe ni mbaya, we mkiri Bwana, yeye ndio atakayenyosha mapito. Kwa tunaona siri hapo imejificha kwenye kumkiri Bwana. Kwa hiyo watu wengi wanapopitia changamoto wanaanza kuangalia vitu, wanaanza kuangalia watu, wanaanza kukiri kwamba kama fedha ikija nitafanya hiki na hiki, kama mtu akija basi atanisaidia hiki, kama nikimjua mtu kwenye ofisi fulani basi nitaweza kuingia na kupata kazi. Kwa hiyo unaona unawakili watu, unavikiri vitu, na katika ufahamu wako unaweka tegemeo kwa watu ama kwa vitu. Kwa hiyo unajikuta umeingia kwenye uharibifu. Siri inasema hivi, mkiri Bwana. Unapitia changamoto, sema katika hili Bwana atanipigania. Unapitia hali ngumu, nasema katika hili msaada wangu watoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi, naye atanyosha mapito. Katika njia iwayo yoyote ambayo ni ngumu, unaona kama umekosa tumaini, umekata tamaa, mkiri Bwana. Mwambie Bwana ndiyo mtumaini langu, yeye atanisaidia. Aliwasaidia wana wa Israeli, atanisaidia na mimi. Aliwaponya, nami ataniponya. Unamkiri yeye, naye ananyosha mapito. Siri ya pili inatoka kuanzia mstari wa 7 hadi wa 8. Maandiko yanasema, usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu, itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Siri hii ya pili imejikita kwenye kumcha Bwana na kujiepusha na uovu. Tunda la kumcha Bwana na kujiepusha na uovu, ama matokeo ya kumcha Bwana na kujiepusha na uovu, matokeo yake ni kuwa na afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Kwa hiyo kila unapokimbia uovu unafungua afya ndani ya mwili wako. Lakini pia anapoongelea kwa habari ya mifupa, mafuta mifupani mwako, anaongelea kwa habari ya uzima wa viungo kutokusagika. Anaongelea kwa sababu kuna vitu vingi vinasaga viungo. Unakuta mtu pingili hazifanyi kazi, mifupa ya magoti imesagika. Ni kwa sababu gani? Wanakuambia punguza mawazo. Una vitu vingine ambavyo vinasaidia vitu visilike humo ndani ya mwili. Lakini siri ya ufalme inasema unapomcha Mungu na kuepukana na uovu na kuukimbia uovu, unaleta afya ndani ya mwili wako, lakini unaachilia mafuta, afya ya mifupa yako ambayo yanakufanya uishi muda mrefu. Unapoongelea afya ya mifupa, mafuta kwenye mifupa ndio inayokufanya uishi miaka mingi, uishi muda mrefu, uone uzee wako mtimilifu. Kwa hii siri ya pili imesema tukimbie uovu, lakini tumche Bwana. Tumche Bwana lakini tujiepushe na uovu. Kila siku hangaika ni namna gani unajiepusha na uovu. Na maandiko yanasema hamjahangaika bado, hamjapigana hata kumwaga damu kwa ajili ya kuikimbia dhambi. Kuendelea kuikimbia dhambi, kwa maana dhambi ikikaa ndani yako inaleta magonjwa, inatafuna mifupa. Ukikimbia dhambi ukaepukana na uovu, inaleta afya na kuachilia mafuta kwenye mifupa. Ndiyo siri yetu ya pili. Siri ya tatu inatoka katika mstari wa 9 na wa 10. Maandiko yanasema, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Siri hii inaonyesha dhahiri ya kwamba watu wengi huwa tunadhani kumheshimu Mungu ni kuyasema maneno yaliyoujaza moyo wetu.
Hiyo inaweza kuwa ni sehemu ndogo sana, lakini siri kubwa ni kumheshimu Mungu kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako. Ukimheshimu Mungu kwa kidogo ulicho nacho ama kwa kikubwa ambacho Mungu amekupa, chochote unachokimiliki, iwe ni fedha, iwe ni mali, tumia fedha yako kumheshimu Mungu kwa kuiachilia ile fedha kwenye kazi ya Bwana, kwa kumtolea Mungu ile fedha yako, kwa kutumia kwa namna yawayo yote uhitaji katika ufalme. Hiyo itakuwa ni siri kubwa ya wewe kuachiliwa ghala zijazwe kwa wingi na mashinikizo yako yafurike divai mpya. Kwa chochote ulicho nacho, tumia fedha ulio nayo kumheshimu Mungu, tumia mali ulio nayo kumheshimu Mungu. Kwa kile kidogo ulicho nacho kiachilie, iwe ni ishara ya kumheshimu Mungu. Kidogo ulicho nacho, kikubwa ulicho nacho, hiyo ni silaha yako ya kumheshimu Mungu. Halafu hiyo hali ya kumheshimu Mungu inaleta matukio gani? Ghala zako zinajazwa kwa wingi na mashinikizo yako yanafurika divai mpya. Hii ni siri ya ufalme. Kanuni ya ulimwengu huu, ili ujazwe fedha ni lazima uwe unahifadhi na kuwa bahili na upunguze matumizi, na ule vyakula visivyo na gharama, uvae nguo zisizo na gharama, hela uhifadhi benki zijae. Lakini siri ya ufalme inasema ichukue ile hela, mheshimu Bwana, yeye anakufungulia milango ya kuijaza ghala yako kwa wingi na mafuriko na mashinikizo yako kwa mafuta ya divai mpya. Na hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukabarikiwa. Tunamshukuru Mungu. Baba, asante kwa siri hizi za ufalme, tunazipokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu wangu akubariki. Unaongea na Pastor Myamba. Tawasiliana na mimi kwa namba 0713842123. Share huu ujumbe na mtu mwingine, peleka kwa marafiki zako, kwa magrupu ya familia, wapate kuzijua hizi siri za ufalme. Na wewe utakayesikia ujumbe huu, kama haujajiunga kwenye magrupu ya ibada za Anza Siku na Bwana, utatumia hiyo namba, utaandika neno niunge, utatuma kwenye hiyo namba 0713842123, nami nitakuunga na grupu la Anza Siku na Bwana. Mungu wangu akubariki. Amen.